Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati mkubwa ambao umefanyika kwenye shule yetu hii kongwe ya Minaki. Kwa hiyo tupigie makofi viongozi wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Lakini pia tuipigie makofi kampeni yetu ya wilaya ya Tokomeza Zero Kisarawe. Mnasoma kule kwenye maktaba? Nitaomba nipate orodha ya wanafunzi wanaosoma mle ndani. Pigeni makofi. Kwa sababu likifika suala la elimu tunasema this is serious business. Serious business. Serikali inawekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuwatengenezea ninyi mazingira ya kuweza kujitengenezea kesho iliyo bora zaidi. Tunaweza kukarabati majengo, tunaweza kuongeza idadi ya madawati, tunaweza tukaleta fedha kwa ajili ya nyinyi kujikimu, kupata chakula cha mchana na kadhalika. Lakini kama ilivyo punda, unaweza kumpeleka kwenye chanzo cha maji, lakini huwezi kumlazimisha kuyanywa yale maji. Vile vile haya yote tukiyafanya bila jitihada zenu nyinyi binafsi, kuamua kwenye dhati ya moyo wenu kutaka kubadilisha mustakabali wa maisha yenu, basi haya yote tunayofanya yatakuwa ni kazi bure na tutapata sifuri. Sasa tusiwe vijana wa aina hiyo. Tumekarabati maktaba, tumeweka mavitabu ya kutosha, na kipindi kile nilifika niliambiwa resha vitabu imefika ngapi mwalimu? 1 2 3. Kwa maana kitabu kimoja kinatumika na wanafunzi watatu. Kwa hiyo ni ratio ambayo ni nzuri, fair. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanafunzi anayetoka kwenye shule hii kongwe ya Minaki kupata alama zisizoridhisha. Na wageni waliokuja leo hii kutoka Smart Generation wametuongezea vitabu 250. Tuwapigie makofi. Na vitabu hivyo wamevileta kuunga mkono juhudi za wilaya kwenye kampeni yake Tokomeza Zero Kisarawe, kuunga mkono juhudi za serikali, lakini zaidi kuunga mkono juhudi za wanafunzi watafutaji wanaotaka kufanya vizuri kwenye elimu yao.
Kwa sisi tunaamini kabisa kwamba nchi yetu ina utajiri wa fursa, ndio nyama yenyewe hiyo. Lakini kwa bahati mbaya hii ni nyama ambayo usipokuwa na kisu itabidi uiangalie kama hili ua. Kwa hiyo sisi, kama ningekuwa naelezea kwa ufupi kuhusiana na African Smart Generation inafanya kazi gani, ningesema hii kwanza ni taasisi isiyokuwa ya kibiashara, lakini ambayo tumejikita kwenye kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wenzetu kusaidiana kwa pamoja, kupata exposure inayotakiwa, kupata skills, maarifa sahihi, kwa sababu kusoma ni kitu kimoja na kupata maarifa sahihi ni kitu kingine. Nikupongeze Mheshimiwa DC pia kwa maelekezo ya kuanzisha kitu kama Career Day, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakusaidia kupata exposure na vinakusaidia kupata maarifa sahihi. Kwa ufupi ni kwamba hicho ndo kitu ambacho sisi kama African Smart Generation tunakifanya, na tunafanya kwa kushirikiana na vijana wenzetu ili kuhakikisha kwamba isitoshe tu wewe kusema kwamba bwana mimi niko form 6, ukarudi kitaa mtaani ukakuta kuna watu wapo darasa la 7 ukasema mimi nimesoma nimemaliza. Haitoshi. Kusoma sisi tunaamini ni combination ya kile unachokisoma darasani na maarifa sahihi ambayo unayapata wewe mwenyewe kwa tabia yako ya kupenda kujiendeleza. Ndio maana leo tunaona watu wengi sana, inawezekana ukakutana na mtu ni form 2 lakini amefanya kikubwa sana kwenye biashara. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi elimu wakati tunaihesabu tu kwa vidato, inawezekana yeye kweli elimu darasani ni form 2, lakini elimu ya biashara ambayo aliichagua yeye kwa initiative na njia zake yeye ana PhD. Tunakubaliana wote? Na nadhani mifano tunayo. Kwa hiyo kimsingi sisi tunajaribu kuhamasisha kwamba tengeneza tabia ya kupenda kujisomea, kusoma vyote vya darasani na nje ya darasa, tengeneza tabia ya kuishughulisha akili yako, kujua vitu vingi vinazokuzunguka.
Pili ni kwamba tumeleta vitabu 250, lakini ukiviangalia Vinaweza vikawa ni vitabu ambavyo labda vipo kwenye mtaala, lakini vinafundisha concept zile zile mnazozisoma. Sasa the whole idea hivi vitabu sisi tumevileta is symbolical. Kuna kitu nataka mjifunze. Mimi kwa mwanafunzi kama nyinyi. Zamani unasoma kitabu kimoja jiografia labda Msabila, si ndio? Wale wa physics, kitabu maarufu cha physics kitabu gani? Nani? Okay. Sasa baadaye nimekuja kuwa mkubwa nikajifunza kwamba ukikuwa unasoma kitabu kimoja, ukija kwenye maisha unakuwa ni mtu mwenye mtizamo, hauwezi kuona vitu vingi katika kitu kimoja.
Hizi ni vitabu diluted.
Tumeelewa? Kwa hiyo tumewaletea hivi vitabu vya physics, geography, biology, chemistry. Vinaweza vikawa ni tofauti na vile unavyovisoma, lakini tunataka ukisoma vikufundishe kuona concept moja katika mawazo ya watu wengi. Sawa? Siza ameongea kuhusiana na innovation. Hauwezi kuinnovate kama sio wewe mtu wa kuona vitu katika engo nyingi.